Hiyo timu inavyocheza, timu inavyocheza sio. Timu inavyocheza sio, inatumiza sisi mashabiki. Sisi furaha yetu mashabiki, unajua ni nini? Ni magoli. Tunapopata magoli sisi hapa ndo tuna enjoy, tunafurahi. Hatupati mishahara, hatufanyi kitu gani?
Mmepata bao moja lakini mmepata bao moja ambalo limefanya kuwa sare.
Mishahara yetu sisi nini? Bao moja ya nini? Sisi tunataka bao moja kwenye uwanja wetu wa Mkapa.
Unasema?
Bao moja kwenye uwanja wetu wa Mkapa. Uwanja sisi hapa lazima tushinde. Sisi kwenye uwanja wetu tunashinda. Simba inayocheza ligi kuu tulikuwa tunajua kwamba ina utofauti na ligi inayocheza wapi? Mabingwa. Lakini leo hii Simba inayocheza leo nimeamini Simba ni dunduka.
Nini?
Ni madunduka. Yaani nimeamini. Yaani mpira ulikuwa unacheza dunda tu, twende, twende, twenda.
Unadhani shida iko kwenye nini hasa?
Shida ipo kwenye uongozi, benchi la ufundi. Sijajua kwenye uongozi wa juu. Ila shida ipo kwenye yaani kama ndio hivyo, kama ndio uongozi tuko tuko.
Usipepese macho bwana, shida iko kwenye uongozi. Toka Mangungu ameingia madarakani hatujawahi kufanya vizuri kwenye mashindano yoyote yale Tanzania hii. Toka Mangungu ameingia madarakani, amekuta Simba tunachukua ubingwa mara 4, amekuta Simba tunaingia robo finali bila kuteteleka. Toka Mangungu ameingia madarakani hatujawahi kufanya jambo lolote jema kwenye mpira wa Tanzania hii.
Wakati mnapata ngao ya jamii, Mangungu alikuwepo.
Ya kubahatisha, ya kubahatisha.
Ngao ya jamii tumepataje baba?
Kwa mpira gani? Kwa mpira gani? Yanga ameposesi mpira dakika zote 90. Ule ushindi ni wa kubahatisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia ngao ya jamii ni ya kubahatisha kule?
Ya kubahatisha kwa mpira gani? Kwa mpira gani ambao unaweza ukatoka mbele ya hadhara ukasifia uongozi kwamba uongozi umefanya 1 2 3 tumechukua ngao ya jamii? Wapi?
Ina maana hata usajili uliofanyika msimu huu sio mzuri.
Tatizo sio usajili.
Usajili ni mzuri.
Subiri.
Usajili ni mzuri.
Tatizo sio usajili. Tatizo uongozi. Uongozi tulionao kuna kirusi ndani yetu.
Wana viongozi
Kuna mambo yanatakiwa yafanyike kabla ya kuiendea mechi, hayafanyiki. Kwa maslahi ya nani?
vitu gani hivyo?
Hayo ni mambo ya timu, ni mambo ya ndani ya timu. Viongozi wanajua, mashabiki tunajua, wanachama wanajua. Hayafanyiki. Ushirikishwaji wa wanachama haupo. Ushirikishaji wa mashabiki kindakindaki haupo. Kwa maslahi ya nani?
Lakini hapo hapo turudi, walikuwa wanasema kwamba Simba waweze kuigwa na Yanga katika michuano ya kimataifa. Je, na Simba nyie mko tayari kuweza kuiga uongozi wa Yanga?
Sikiliza, naongelea uongozi wa Simba. Tukiiga Yanga hatutoboi. Tunataka sisi wenyewe tubadilike ndani. Hatutaki kumuiga mtu, kwa sababu hata mfumo wa mpira wetu ni tofauti na Yanga. Mfumo wa uendeshaji wa klabu ni tofauti na Yanga. Sisi tunachotaka sisi Simba ndani ya uongozi, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa mashabiki na wanachama hatumtaki, kwa sababu
Lakini Mangungu nyie ndio mlimchagua.
toka lini uchaguzi ukawa aina ile? Mimi niko Simba miaka kibao, hatujawahi kufanya uchaguzi mpaka wapiga kura wanabaki nje. Wale ni mamluki waliolipiwa kadi ili waliolipiwa wanachama wakapiga kura kumpitisha mtu fulani. Kwa maslahi gani?
Kwa hiyo
Wewe unalipa watu wakuchague, unapata maslahi gani kwenye Simba? Mimi nasafiri na Simba, mimi naondoka kila mkoa na Simba, silipwi na mtu, natoa hela kwa ajili ya Simba.
unahisi
Wewe unatoa hela watu wakuchague, unapata maslahi gani kwenye Simba? Ina maana kipo kitu kinachokusukuma wewe ufanye hivyo. Sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, sisi kama wana Simba wenye Simba yetu, tunasema uongozi ujitafakari. Unaweza ukawa kiongozi mzuri, lakini kama una mafanikio hautoshi. Kubali kuachia ngazi, hujatosha, hujaweza. Mwaka wako wa kwanza hatujaingia makundi klabu bingwa, tumeingia shirikisho tukasuasua kwa timu mbovu kabisa. Mwaka wa pili kwa kusuasua, toka Mangungu ameingia ndio ilitokea mara ya kwanza sisi tunafungwa Benjamin Mkapa mashindano ya kimataifa. Imetokea mara ya kwanza sisi tunafungwa na Yanga goli 5, haijawahi kutokea.
kwa hiyo Mangungu peke yake ndio aondoke.
Uongozi ujitazame.
Lakini
Nasema uongozi ujitafakari. Kama nyinyi mko madarakani na mnajiona bora na timu haifanyi vizuri, mna sababu gani ya kubaki pale? Kwa maslahi ya nani?
ndo wameanza kufanya sasa mchakato, wamemleta kocha mkubwa kabisa Benchika.
Kwa maslahi gani? Miaka miwili, miaka miwili michakato gani? Robertinho ameondoka hapa, hata akija Arsene Wenger hapa, hata akija Guardiola hatutoboi. Kwa sababu kipo uongozi. Mpira sio benchi la ufundi peke yake, mpira sio wachezaji peke yake, mpira ni uongozi. Uongozi ndio unajua tunaiendaje mechi. Uongozi ndio unajua mpira wa Afrika uko vipi. Kama uongozi unapuuza mashabiki, uongozi unapuuza wanachama.